Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huku kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Rayvanny ameamua kuandika ujumbe mrefu sana kwenye page yake ya Instagram akijaribu kuelezea ngoma yake hii ya mwendo inaenda kwa jina la Nitongoze, ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi, japokuwa wanadai kwamba hii ngoma Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kuna baadhi wamekopi melody ya kwake WHOZU. Nadhani siku ya jana naweza kuwasogezea na mlisikia. Kwa kuna watu walisema kwamba yes of course wamekopi, wengine wanasema kwamba hapana. Kwa kila mtu kulingana na jinsi alivyosikia aliweza kutoa comment zake, lakini yote na yote tunasema ngoma ni kali sana na inakimbiza, inafanya vizuri. Wao wanasema kwamba ni ngoma ya kufungia mwaka, lakini Rayvanny anaongeza kusema kwamba si ya kufungia mwaka tu, bali ni ngoma ambayo itafungua pia na mwaka. Maanake tunamaliza mwaka 2022, tunaanza mwaka 2023 katika majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hii ngoma itakuwa inakimbiza tu. Sasa Rayvanny bana amejaribu kuandika hapo jumbe mrefu sana hapa akijaribu kuelezea kitu ambacho watu hawakijui kuhusiana na hii ngoma ambayo ameweza kuitoa hivi karibuni akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Yeye amekuja kusema amepost picha ile cover la wimbo likiwa anamuonyesha Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, na kaja kuandika ujumbe mrefu sana hapa. Ujumbe unasema hivi: yaani ilikuwa asilimia 99.9 naachia huu wimbo. Nakumbuka my bro Simba, kuna siku nilikuwa naongea naye kwenye simu, katikati ya mazungumzo akaniambia, bana sema tunaweza piga goma lingine, maana mwisho wa mwaka huu tupange tu tupige goma jingine. Nikamjibu sawa bigi, ngoja tupange session tu tuone. Wasema kwamba sasa wakati nawaza kupanga kwenda studio, nikasema hivi, kwa nini hili goma nisimtumie bwana Simba, maana namjua hadi mfike mwafaka huwa tunakuwaga na option nyingi sana, ila nilipomtumia tu masaa machache baadaye kaua kashaachia vesi zake. Akasema kwamba labda niseme tu kila ngoma tuliofanya wote ni bunduki. Diamond Platnumz my brother, I got love for you no matter what. Kusingekuwa na Rayvanny bila wewe. Chui akafika Simba akasema Nitongoze is out worldwide, just wait for this fucking video of the year. Jamani, mambo ni moto sana. Huyu ni Rayvanny anakwambia kusingekuwa na Chui bila Diamond Platnumz, kusingekuwa na Sim na Rayvanny pasipokuwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo anaendelea ku appreciate kwamba Diamond ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yake. Na hiki ndio kitu ambacho Diamond huwa anapenda, anajivunia kwamba umappreciate basi kwamba yes of course mimi bana bila huyu mwamba nisingefika hapa, japokuwa pia kudra za Mwenyezi Mungu zinakuwa zinachangia mtu fulani kuweza kujulikana kimziki au kutoka kwenye maisha, lakini pia kuna watu ambao wakisha kushika mkono basi mtumie huyo, mfurahia, appreciate. Kwa hiyo hapo unaona kabisa Rayvanny mwenyewe anakiri kwamba asingekuwepo pasipokuwa na Simba. Anasema kwamba siku zote ngoma ambayo wanafanya wao huwa ni ngoma kali sana. Kwa hiyo Diamond hapo unaona ndio mtu aliyemuomba Rayvanny waachie kitu kingine, na baadaye Rayvanny akasema kwamba acha nimtumie kwanza hii ngoma kabla hajaiachia hii ngoma, maana yake alikuwa ni Rayvanny peke yake, Nitongoze. Ikabidi amtumie Mondi. Mondi akasema kwamba yes, akatembea nayo dakika moja tu anamkuja anamrudishia majibu, kitu kimenyoka. Na anakwambia labda niseme tu kila ngoma tuliofanya na wote ni bunduki. Tukianzia Mama Tetema, oh Mama Tetema, Tipo Tipo Tetema. Tukiachana hiyo kuna nyingi sana, kuna Timu wa Vumbi, Timu achana hiyo kuna ambayo ilifungiwa ile Mwanza Nyege Nyegezi. Kuna nyingi nyingi sana ambazo tushafanya na zinafanya vizuri sana. Sasa baada ya kusema hivyo Rayvanny, unaona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa. Diamond mwenyewe akasema kwamba Chui, brother for life, next level WCB for life. Kwamba Chui ni brother for life, yani wewe ni mshikaji wa maisha, ni mwamba wa maisha. Next level na WCB for life. Huyo anasema kwamba Juma Lokole akaja akanyosha mkono, anasema kwamba we love you more Chui. Anasema akili kubwa sana Rayvanny, unatumia akili kubwa sana, hautaki kutengeneza chuki na beef sehemu iliyotoka. Hiyo ndo akili mzee baba. Wanasema kwamba yes, this is the real growing money. This is what we need to see from you guys. God keep blessing you for more achievements. Wanasema kwamba that's why this guy is succeeding. Ako na heshima, hana kiburi na lastly anakumbuka nani amemuinua. Hicho ndo kitu tunapenda.
Unasema leo umenikosha sana RAYVANNY, umesema ukweli. Kuna posti yako moja niliwahi kucomment kuwa asingekuwa Diamond kukushika mkono ungechelewa sana kuingia mjini, ila wasiojua wakanidisi sana. Nashukuru leo umefunguka ukweli kabisa, ndo hivyo. Unasema kwamba maturity at the best perfect time to move on, putting this music industry first for greater good, united was stand. Huh? Unasema binadamu hubadilika, husimsifie simba sana, ni Mwenyezi Mungu. Mungu amekuleta huu umbali. Aise. Unasema kwamba hakuna point umeongea hapo buda. Nani aliyekwambia usimshukuru aliyekusaidia? Je, ukipewa milioni 1 ya kufungua biashara, utamshukuru yule mtu aliyekupatia hiyo pesa na kumshukuru Mungu kwa kukushika, kwa kusikia kilio chako mpaka anakuleta huyo jamaa? Okay, hapo anabishana. Unasema msanii bora ni Harmonize peke yake, nyewe wengine fanyeni figisu. Kijana wa watu, Mungu anazidi kumuinua kila kukicha, anafanya mabaraa tu huko. Unasema kinywaji ulichokunywa leo ukinywe kila siku, kinakumbusha vitu vingi sana vya muhimu. Unasema wimbo huu sawa na albamu tatu za Harmonize, jamani, bonge la ngoma hili. Unasema kwamba ulizani kujitegemea ni rahisi, ulimuonea Konde kama anacheza hivi, choko wewe. Unasema kwamba maneno kibao, lakini ukija kwenye hii page unapata mchumba wako. Okay. Unasema lazima ufanikiwe mdogo wangu, cause nidhamu plus nidhamu ulionayo ni nzuri sana, hauonyeshi kujimwambafai, unakumbuka aliyekutoa ni nani. Hicho ndio kitu pekee ambacho unatakiwa ukizingatie. Kama mume wazima watu, I say, mume wazima watu na albamu yao mbovu. Sasa kama tutaona namba, maana huko Boomplay Makonde hashikiki, unakimbiza anakimbiza sio poa. Wasema kusema tu ukweli, ni ngoma kali, ni ngoma ya nchi, kiwango cha juu sana, ila ndo hivyo sema tu watu huwa hawaelewi. Big up sana Harmonize, big up sana big up sana Harmonize, big up sana RAYVANNY. Kwenye issue gani tena? Unasema kwamba jamani, RAYVANNY bado anatoa shukrani kwa bosi wake. Hicho ndo kitu kizuri ambacho tunataka watu wengi kukisikia na kukiona. Big up sana mzee baba, hongera pia. Unasema we love you DIAMOND Platnumz kwa kuwashika vijana hawa na wanatambua mchango wako. Hicho ndo kitu kizuri sana. Big up. Huyu anasema kwamba RAYVANNY nakupenda sana kwa sababu wewe ni muwazi na mkweli, unaongea kitu ambacho ni real. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani, na uweke comment yako chini na mimi nitapita nao. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.